Naibu chifu eneo la Sabaki, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, Rachel Malingi amewahimiza kina mama wajawazito kuhakikisha wanafika hospitalini ili kujifungua salama. Akizungumza hapa mjini Malindi, Malingi anasema baadhi ya kina mama ambao ni wajawazito wanaenda kwa ombezi na kwa wakunga badala ya hospitalini, hali ambayo inahatarisha maisha ya mama na mtoto aliye tumboni.
Ningependa kuhimiza wale wazazi ambao bado wanapata watoto, tafadhalini tukaweze kupata watoto hospitali, tukaweze kuzalia hospitali. Hii mambo ya kwenda kwa waombezi, mambo ya kwenda kwa waganga na wewe uko mjamzito, hiyo hatutaruhusu. Kwa hivyo kijua wazee wetu, kijua mama amebahatika kupata mimba, tafadhalini wakaweze kuenda clinic na wakaweze kuzalia hospitali.
Naye Teresia Ilobi ambaye ni mhudumu wa afya kutoka shirika la Shamiri Africa anawahimiza wanaume kuambatana na wenza wao wajawazito hadi kliniki ili kupata ushauri wa kitaalamu kuhusu afya ya uzazi.
Wababa muambatane na wamama kuelekea hospitalini, ina muhimu wake. Sisi kama wahudumu na afya tunapata wakati mgumu sana. Wakati unapofika mama amekuja, hali ya afya yake haijui kuwa imezoroteka na hajui kuwa ameathirika. Wewe baba pale unajua umeathirika, mama pale ajui kama ameathirika. Amezaa mtoto ameathirika. Yule mtoto akikua kwa bahati nzuri akose kusaidika, atakuwa akiwa na ule ugonjwa. So muweze kupata kinga.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na Malingi na kusisitiza umuhimu wa wananchi kuwa na hulka ya kufika hospitalini kufanyiwa vipimo vya afya mara kwa mara.
Si lazima ukuwe mgonjwa ndo ukaenda hospitali. Unaposikia tu ama baada ya muda fulani, tafadhalini tukaweze kuvisit hospitali zetu kwa ajili ya kuangaliliwa mwili wako kama uko sawa. Siku hizi kuna maafa mengi sana, na mara nyingi ina happen ya kuwa mtu hataenda kwa hospitali kupimwa kama ako na shida yoyote. Si lazima wewe unaumwa mahali. Wewe visit hospitali ukaambie daktari, naomba ukaweze kuniangalia kama niko sawa.
Katika swala la usafi, Malingi anasema mji wa Malindi unapaswa kusafishwa ili kudhibiti mlipuko wa magonjwa mbalimbali, huku baadhi ya wakazi wakinyoshea kidole cha lawama ofisi husika.
Tuzingatie usafi, tuko na zile shimo zetu ambazo zimejaa, tafadhalini huwa zinatoa harufu ambayo inaweza affect hata afya yetu. Tukaweze kuwa waangalifu, wale wote ambao tunaishi kwa manyumba hapa town, tukaweze kuzingatia usafi. Zile shimo zimejaa, tukaweze kuorganize zikakuwe drained na hali ya hewa ikaweze kuwa sawa.
Kuna ofisi pale bichi pale ya usafi, lakini huwezi kuona hata mmoja anatembelea kwamba we, ili shimo lako la uchafu ondosha hapa. Hakuna. Watu kama ofisini wanakula pesa za bure.
Nikiripotia Coco FM kutoka hapa mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, mimi ni Janet Mumbi.
Coco FM, ladha ya Pwani.